Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Hapa ni makabiliano tu, hapa ni mizozo tu, hapa ni makombora tu, risasi na bunduki hapa, mizozo ya kijeshi. Tafadhali bonyeza neno subscribe. Ni meli kavu, meli ya kubebea mizigo. Meli hiyo ilikuwa inapeleka makombora na risasi mjini Kiev, imepigwa. Jeshi la Urusi limeishambulia meli iliyokuwa ikisafirisha silaha zilizotengenezwa Magharibi hadi Ukraine. Urusi pia imefanya mfululizo mwingine wa mashambulizi kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine. Ni siku ya Jumamosi. Ndege za kivita za Urusi, ndege zisizo na rubani, makombora na vikosi vya mizinga viliharibu maghala mawili ya silaha za Ukraine na kuipiga shehena ya mizigo kavu na makombora na risasi. Vyote hivyo vilikuwa vimetolewa kwa serikali ya Kiev na nchi za Magharibi. Ni bonge la mtu, si maneno yangu, ni maneno ya bonge la mtu. Mtu huyo ni kama vile anatoa taarifa kupitia TV ya Urusi, Russia One. Nikasogea nimsikilize vizuri, nikasogea nijue ni nani, nikakuta ni Igor Konashenkov. Igor Konashenkov ni msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi. Nikakaa vizuri na kuendelea kumsikiliza. Akaendelea kusema, bahati mbaya maafisa huko kwenye mstari wa mbele hawakusema jinsi meli hiyo ilivyoharibiwa, iliharibiwa vibaya, au hawakutaja mahali ambapo shambulio hilo lilifanyika. Ingawa Ukraini inategemea zaidi njia za Bahari Nyeusi na Danube kupokea usafirishaji wa baharini, alisema Igor Konashenkov. Baada ya kutulia kidogo, Igor Konashenkov aliendelea kusema, vikosi vya Urusi vilifanya mashambulizi kwa kutumia silaha zenye usahihi wa hali ya juu na ndege zisizo na rubani kwenye miundombinu ya nishati ya Ukraine. Miundombinu hiyo inahusishwa na eneo la viwanda vya ulinzi la Kiev pamoja na warsha au workshop za UAV, yaani workshop za kutengeneza ndege zisizokuwa na rubani, pia na maeneo mengine ya kijeshi. Malengo ya shambulizi hilo yamefikiwa. Malengo yote yaliyowekwa yamefikiwa, aliongeza kusema Igor Konashenkov. Akatulia kidogo, akatazama mbele kama vile ananitazama mimi, baadaye akaendelea kutoa taarifa. Japokuwa maafisa wa Ukraine hawajatoa maoni yao, hawajasema lolote juu ya madai ya Moscow kwamba ilishambulia meli kavu ya mizigo, vyombo vya habari vya ndani vya Ukraine vimeripoti milipuko usiku kucha. Milipuko hiyo imeripotiwa huko Kharkov. Milipuko hiyo imeripotiwa huko Dnipropetrovsk. Milipuko hiyo imeripotiwa huko Poltava. Sami pia imeripuliwa. Kryvyi Rog nayo pametokea milipuko. Pia kuna miji mingine kadhaa, aliongeza Igor Konashenkov. Baada ya kutulia kidogo, akaendelea kusema, kumbukeni kuwa Urusi imekuwa ikilenga miundombinu ya nishati ya Ukraini tangu shambulio la Kiev kwenye daraja la Crimea mnamo Vuri 2022, huku maafisa wa Kiev na Magharibi wakisema shambulizi hilo limeharibu karibu nusu ya uwezo wa umeme wa nchi hiyo. Moscow imeshikilia kuwa kamwe hailengi raia, alimalizia kusema Igor Konashenkov. Baadaye akakusanya kusanya kila alichonacho, akabeba Tableti yake, akashika simu yake, akaanza kuondoka kwenye kile kituo cha televisheni cha Rossiya 1. Bas bwana Mizozo naye akawa analeta habari hii jinsi ilivyo. Ni mapambano makali sana, ni mapambano ya kuangamiza, ni mapambano ya kufyeka, ni mapambano ya kuchoma choma. Kila mmoja anajitahidi kuchoma silaha za mwenzake, kila mmoja anajitahidi kuangamiza silaha za mwenzake. Nilishtuka sana nilipopata taarifa kwamba mpaka Ukraine iliweza kuvuka mistari, ikavuka mpaka ikaenda kustrike deep inside Urusi, ikaenda kuchoma silaha za Urusi ndani ya Urusi. Wanasema kwamba Ukraine ilitumia ndege zisizokuwa na rubani ikachoma ghala la silaha. Lakini mchezo wa kuchoma ghala la silaha, mchezo wa kuchoma maghala ya silaha umeanza tangu mwanzoni mwa vita. Urusi imecheza sana mchezo huo. Urusi imeunguza silaha nyingi sana za Ukraine. Urusi imechoma choma silaha nyingi sana za NATO. Hizo silaha zote wanazopewa unadhani zinaenda wapi? Hizo silaha, makombora, magari, vifaru na mapesa yote hayo wanayoandaliwa, unadhani yangekuwa yanafanya kazi ipasavyo, sasa hivi Urusi ingekuwa wapi? Alisema Vladimir Putin, akasema leteni silaha, mimi kazi yangu itakuwa ni kuzichoma tu. What makes me worry is that na Ukraine sasa inaanza kufyeka silaha za Urusi ndani ya Urusi. Inasemekana kwamba zile ndege zisizokuwa na rubani za Ukraine zilipiga makombora ya nyuklia ya Putin. Makombora hayo yanaitwa Satani tu. Habari hii haijaweza kubainishwa wazi. Habari hii inatolewa na vyombo vya Magharibi. Nikienda Urusi, nikaenda Ukraine, hawajatoa habari ya namna hii, lakini ni habari imetolewa na imetolewa na Daily Mail, ni gazeti kubwa sana hilo la Uingereza kama sijakosea. Inaarifiwa kwa shambulizi la ndege za kemikazi za Ukraine lilipiga kombora la nyuklia la Vladimir Putin, kombora la Satani tu, na kusababisha mlipuko wa apocalyptic. Shambulizi hilo lilitokea katika mkoa wa Tver, ni eneo linaloitwa Toropets. Inadaiwa kwamba eneo lililopigwa lilikuwa linahifadhi karibia tani 30,000 za silaha na zimefutiliwa mbali. Wanasema kwamba mlipuko mkubwa ulitokea wakati kombora la Satani 2 au Shetani namba 2 lilipopigwa na kusababisha wenyeji kuogopa kwa hofu ya mlipuko wa siku ya mwisho. Nilipopata taarifa hii, na hakuna mtu wa kumuuliza kule Urusi, kwa sababu Warusi wenyewe hawajatoa taarifa hii. Zelensky hajasema lolote, lakini Waingereza wameshatoa taarifa ya namna hiyo, inatia ukakasi. Sasa hivi Warusi nao silaha zao zinaweza zikaendelea kuchomwa ndani ya ardhi ya Urusi. Hii vita sasa inaelekea kushika mkondo mwingine. Tusubiri tuone.